Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Sasa namwita Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia za Habari.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa humu bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2022/23. Aidha, ninaomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2023/24. Naomba hotuba yangu yote, Mheshimiwa Naibu Spika, iingie kwenye kumbukumbu za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha sote kuwepo hapa kushiriki katika mkutano huu wa 11 wa Bunge la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti katika kipindi hiki cha zaidi ya miaka miwili sasa, ambacho kimekuwa na maendeleo na uwekezaji mkubwa katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kwa maelekezo yake, miongozo yake na ushauri wake ambavyo kwa kweli imesaidia sana katika kutimiza majukumu yetu wizarani. Naomba pia kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwa usimamizi wake kwetu, miongozo yake, ushauri wake na maelekezo yake kwetu ambayo yamekuwa chachu ya ufanyaji kazi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Wizara inatambua matarajio walionayo wananchi ya kufikishiwa huduma za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kama ilivyofafanuliwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kukupongeza wewe pamoja na Spika kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuliongoza bunge letu na uongozi mzima wa bunge letu kwa kuongoza bunge letu kwa weledi, busara, hekima na Mheshimiwa Naibu Spika, tunawapongeza sana. Napenda kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushirikiano wao wakati wote ninapotekeleza majukumu yangu, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha taarifa mbalimbali kuhusu wizara. Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupa katika kipindi chote cha kutekeleza majukumu yetu wizarani. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upekee niishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu inayoongozwa na Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki, na wajumbe wote wa kamati kwa namna ambavyo wanatusimamia na kutuelekeza na kutuongoza vizuri. Wizara inanufaika sana na umahiri, umakini na ushirikiano wa kamati hii katika kuchambua, kushauri na kufuatilia majukumu yanayosimamiwa na wizara. Ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati yamezingatiwa kikamilifu katika hotuba hii. Ninawaahidi mimi na wenzangu wizarani hatutawaangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa natoa pole kwako na kwa bunge kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nitoe pole pia kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu pamoja na wananchi wa jimbo la Amani kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inasimamia taasisi 9 ambazo ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Shirika la Mawasiliano Tanzania, Shirika la Posta Tanzania, Shirika la Utangazaji Tanzania, Kampuni ya Magazeti ya Serikali, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Tume ya TEHAMA, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano na sasa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Hotuba hii itaeleza kwa ufupi masuala yaliyotekelezwa na wizara pamoja na taasisi tunazozisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara iliidhinishiwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 282.06. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26.3 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 255.8 ziliidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, hadi kufikia mwezi Aprili 2023, wizara imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 125.1. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.8 sawa na asilimia 48.7 ya fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 112.3 sawa na asilimia 43.9 ya fedha za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kufikia tarehe 30 Aprili 2023 wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 24.9 kutokana na mauzo ya huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano, tozo kuongeza salio, mauzo ya picha za viongozi wakuu wa nchi, machapisho na ada ya mwaka ya magazeti. Aidha, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendelea na upangaji wa masafa kwa huduma za mawasiliano, ambapo mnada wa masafa ulifanyika tarehe 11 Oktoba 2022 kwenye bendi za 700, 2300, 2600, 3500 megahertz ambayo yanatumika kwa ajili ya mawasiliano ya simu ya internet katika kuwezesha huduma ya 4G na 5G hapa nchini. Makampuni manne ya ndani yalifanikiwa kushinda zabuni kwa mauzo ya dola za Kimarekani milioni 187.5. Hadi mwezi Aprili 2023, asilimia 75 ya fedha hizo kiasi cha dola za Kimarekani 140.6 zimeshalipwa na kuingiwa katika mfuko mkuu wa serikali. Mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa wizara kwa mwaka 2022/23. Sekta ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imefanya masuala yafuatayo. Kwanza, tumefanya mapitio ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo mswada wa marekebisho ya sheria hiyo umesomwa bungeni kwa mara ya kwanza mwezi Februari mwaka huu. Pili, imeratibu mikutano 13 ya msemaji mkuu wa serikali, jumla ya vipindi 25 vya televisheni vinavyohusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo viliandaliwa na kurushwa hewani. Tumefanikiwa kujenga studio ya muda jijini Dodoma kwa ajili ya kuzalisha vipindi vya kitaifa na kimataifa. TBC imeboresha maudhui yanayorushwa kwenye redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Aidha, TBC ilifanikiwa kununua haki za kutangaza michuano ya kombe la FIFA la dunia, ambapo jumla ya michezo 28 ilirushwa TBC1 na michezo yote 64 ilirushwa TBC Taifa na TBC Online. Uanzishwaji wa kurusha taarifa ya habari kwa Kiingereza umeanza mwezi Novemba mwaka jana na hivyo kupanua wigo wa habari zinazotolewa na shirika letu la utangazaji. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vya kurusha matangazo ya redio vimeongezeka kutoka 210 mwaka jana hadi kufikia vituo 215 mwezi Aprili mwaka huu, na vituo vya kurusha matangazo ya runinga vimeongezeka kutoka 56 mwaka jana na kufikia vituo 65 mwezi Aprili mwaka huu. Katika kuimarisha usimamizi katika sekta ya habari, wizara kupitia TCRA na idara ya habari maelezo imetoa jumla ya leseni mpya 20 za magazeti na leseni 18 za maudhui ya mtandao. Serikali imeendelea kuboresha huduma za utangazaji hususan wa redio jamii, community radio, katika maeneo ya vijijini. Serikali kupitia UCSAF imeendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya kurushia matangazo na studio za redio ya taifa katika maeneo ya kimkakati na hasa mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia magazeti ya Daily News, Habari Leo na Habari Mtandao, kampuni ya magazeti ya serikali imeendelea kutekeleza mpango wake mahususi wa Editorial Transformation Plan kwa kuandika habari za kina za uchambuzi. Lakini mradi wa kufunga mtambo mpya wa kisasa wa uchapaji wa magazeti unaendelea na uko katika hatua za kufungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa sekta ya mawasiliano, kulingana na kitabu cha hali ya uchumi ya taifa, sekta ya habari na mawasiliano imekuwa kwa kasi ya asilimia 9.1. Ukuaji huu unathibitishwa na ongezeko la upatikanaji wa matumizi ya huduma za mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha laini za simu zilizosajiliwa kuongezeka kutoka milioni 55 mwaka jana mwezi wa 4 hadi kufikia milioni 62 mwezi wa 4 mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 11.8. Watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 29.9 mwezi Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 33.1 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 10.7. Takwimu hizi zinaashiria hali ya ukuaji wa sekta. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha 2022/23 Wizara imeendelea kutekeleza mambo mengine yafuatayo. Wizara inaendelea kufanya mapitio ya sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003, utungwaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kanuni zake, ikiwemo mchakato wa uanzishaji wa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, maboresho ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya wananchi. Katika sekta ya mawasiliano tumefanikiwa kuandaa mkakati wa sekta ya mawasiliano wa kuimarisha ushiriki wa nchi kikanda na kimataifa, ambapo Tanzania imefanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa kwenye nyanja ya mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanikiwa kutekeleza mfumo wa anwani za makazi nchini kupitia mradi wa anwani za makazi na post code. Aidha, mfumo wa anwani za makazi umeweza kuunganisha taasisi za umma kama vile Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kuboresha taarifa za wamiliki wa viwanja, pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuboresha taarifa za walipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa huduma za mawasiliano ya simu na internet, ambapo jumla ya laini za simu 997 zilizokuwa zikitumika kwenye mawasiliano ya ulaghai, mawasiliano ya simu za kimataifa zilisitishwa matumizi yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimamia zoezi la usajili na uhakiki wa laini za simu nchini, ambapo hadi tarehe 30 Aprili mwaka huu laini za simu zinazotumika kwenye mitandao ya simu zimefikia milioni 63.3 zimesajiliwa kwa alama za vidole. TCRA imetoa jumla ya leseni 26 kwa watoa huduma za posta na usafirishaji. Ujenzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika unaojengwa kwa ubia wa TCRA ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Nchi yetu imebahatika kuwa makao makuu ya Umoja wa Afrika wa Posta na makao makuu yake yako Arusha. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limekabidhiwa rasmi jukumu la kutekeleza mradi wa Mkongo wa Taifa na kituo cha taifa cha kutunzia data. Na Shirika la Mawasiliano Tanzania limeendelea kufanya maboresho na usimamizi wa mifumo ya ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki. Kupeleka huduma za mawasiliano vijijini imesainiwa, ambapo jumla ya minara 758 kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano itajengwa na jumla ya minara 304 itaongezewa nguvu. Na hafla hii ilifanyika hapa Dodoma na waheshimiwa wabunge tunawashukuru kwa kuhudhuria hafla hiyo. Pia jumla ya minara 42 katika shehia 38 imekamilika na kuzinduliwa Zanzibar. Ufikishwaji wa huduma za mawasiliano vijijini ikiwemo maeneo ya kimkakati kama bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Nyerere na Msomera kule Handeni. Upande wa TEHAMA, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimamia na kuratibu utungaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Aidha, wizara imekamilisha kuandaa kanuni na wa utekelezaji wa sheria hii. Lakini pia tumewezesha kujenga uwezo wa wataalamu 500 wa jeshi la polisi kwenye nyanja ya usalama wa mtandao na kusimamia maendeleo ya ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Lakini pia tumekamilisha taratibu za kumpata mshauri elekezi wa kufanya upembuzi yakinifu wa kituo cha kuhifadhi data Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekamilisha upembuzi yakinifu wa kubaini maeneo yenye changamoto hayo ambayo minara 758 itakwenda kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengine ambayo wizara imeendelea kuyafanyia kazi ni pamoja na ukamilishaji wa mpango mkakati wa uchumi wa kidigitali Digital Economy Framework wa 2023-2033, lakini pia kuhuisha ununuzi wa mkondo wa mawasiliano ya serikali, yani Extension Government Internet Bandwidth wenye kasi ya 5G, kufanikiwa kuandaa daftari la huduma za serikali kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini kuendelea na utekelezaji wa mradi wa kuendeleza ubunifu na utengenezaji wa vifaa vya TEHAMA, ambapo shughuli zifuatazo zimetekelezwa. Moja, kukamilisha Kwa usanifu wa kituo cha kampuni changa cha TEHAMA cha kanda ya Dar es Salaam na kutengeneza mfumo jumuishi utakaowezesha kuwa na taarifa za wabunifu, kampuni za TEHAMA, wawekezaji katika huduma za bidhaa na ubunifu katika TEHAMA, vituo atamizi vya TEHAMA na vituo vya kuendeleza ubunifu hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara umeainishwa katika ukurasa wa 34 hadi 59 wa kitabu cha hotuba yangu. Mpango wa makadirio wa mapato na matumizi wa fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara inakadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 150.7 ambazo zinatokana na mauzo ya huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano, tozo itokanayo na kuongeza salio la simu, usajili wa magazeti na ada za mwaka za magazeti, vitambulisho vya waandishi wa habari na machapisho ya picha, mabango na majarida. Malengo ya bajeti ya wizara yetu kwa mwaka 2023/24. Upande wa sekta ya habari, Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya habari tunakusudia kufanya mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili kuendana na mabadiliko katika sekta ya habari. Na hapa tunakusudia tuwe na sheria moja inayosimamia sekta ya habari kwa ujumla wake, badala ya sasa utangazaji na print media kuwa na sheria tofauti. Ya pili, kuratibu utungwaji wa sheria ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Tutaka TBC iwe na sheria inayojitegemea. Lakini kujenga studio maalum kwa ajili ya vipindi vya moja kwa moja vya redio na televisheni, kuanzisha redio ya Afrika itakayotangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuendeleza matumizi ya Kiswahili na kujenga umoja wa Afrika. Tunaanzisha redio itakayokata Afrika nzima, tulilete bara letu pamoja, tupandishe hadhi ya Kiswahili chetu. Lakini ya jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kusimamia sekta ya habari kwa kusimamia iendelee kukua, kuhamasisha vyombo vya habari vya nje katika kutangaza Tanzania, kubrandi nchi yetu, lakini kuendelea kujenga na kufunga miundombinu ya utangazaji katika wilaya 9 kati ya 21 ambazo hazina usikivu au zina usikivu hafifu, kuendelea na ujenzi wa makao makuu ya TBC jijini Dodoma, ununuzi wa mitambo na vifaa vya utangazaji vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii kwa lengo la kuunganisha studio 5 za Mikocheni, Zanzibar, barabara ya Nyerere, Dodoma na Arusha. Kununua gari moja ya kurushia matangazo ya televisheni mbashara, kukamilisha ujenzi wa majengo ya kiwanda cha uchapaji na kufunga mitambo ya kisasa ya uchapaji wa magazeti ya serikali, kuanza taratibu za ujenzi wa kituo cha habari ambacho kitajumuisha chaneli ya televisheni ya serikali, studio ya kuzalisha maudhui, vyumba vya mikutano, mifumo ya kufuatilia habari zinazotokea duniani na kutoa fursa kwa waandishi wa habari kufanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa mawasiliano, wizara imepanga kutekeleza yafuatayo: kufanya mapitio ya sera ya taifa ya mawasiliano ya simu ya mwaka 97 na kukamilisha uishaji wa sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003. Kuratibu uimarishaji na upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini, kuanzisha utaratibu mahususi wa kugawa masafa kwa ajili ya redio za utangazaji kidigitali, yani digital frequencies. Mwaka huu tunaanzisha sababu pamekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa frequency. Kuratibu utungwaji wa sheria ya kuimarisha matumizi na kuhakikisha uendelevu wa mfumo wa anwani za makazi hapa nchini. Kuratibu uanzishwaji wa anga la juu nchini, ikiwemo kufanya maandalizi ya kurusha satellite yetu kama nchi na kuwezesha urahisi na unafuu katika upatikanaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini. Na hapa nimshukuru sana Rais Samia, jana ametangaza hadharani, sasa mwaka huu wa fedha Tanzania tutakuwa na satellite yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuandaa mpango wa uwekezaji katika sekta ya mawasiliano, kusimamia utekelezaji wa biashara mtandao e-commerce, kuratibu uanzishwaji wa maghala maalum ya kuhifadhia bidhaa Huduma ya ugomboaji na ushuru wa forodha ili kuwezesha biashara mtandao, kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa broadband wenye kasi zaidi, National Broadband Strategy, kuratibu utekelezaji wa mradi wa miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na televisheni vijijini, lakini ukamilishwaji wa shughuli za ujenzi wa mkongo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa TEHAMA, katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA nchini, wizara inategemea kufanya majukumu yafuatayo. Moja, kuhuisha sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 na kuandaa mkakati wa utekelezaji, kuandaa mkakati wa taifa wa matumizi ya teknolojia zinazoibukia, yani emerging technologies kama vile artificial intelligence, robotics, Internet of Things, ili kuiwezesha nchi kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda, fourth industrial revolution. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuratibu na kuwezesha matumizi ya mfumo wa mikutano ya video conferencing katika ngazi za wizara, mikoa 26, halmashauri 185 nchini, na kufanya tathmini ya uanzishwaji wa smart cities katika mikoa ya Dodoma, Arusha na Mbeya. Kuendelea na utaratibu wa uendelezaji wa mifumo ya kitaifa nchini, kuandaa mkakati wa kuboresha matumizi ya tafiti za TEHAMA, kuendelea kuboresha usimamizi wa uanzishaji wa kampuni changa za TEHAMA kwa kuboresha mazingira ya kisera, kisheria, kikanuni na usimamizi. Kuanzisha vituo vitano vya kanda vya kusaidia kukuza taaluma na ubunifu wa TEHAMA, kuunganisha taasisi za serikali kwenye mtandao mmoja, yani GovNet, kuwezesha usimikaji wa vituo vya huduma pamoja nchini, kujenga maabara tatu kwa ajili ya kufufua vifaa vya TEHAMA katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Lakini kujenga uwezo wa wataalamu wa TEHAMA 500 serikalini katika maeneo yenye taaluma haba ikiwemo artificial intelligence, big data analytics, machine learning, augmented reality. Lakini ya mwisho, ujenzi wa kituo cha taifa cha kuhifadhi data Zanzibar na kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha taifa cha data Dodoma, pamoja na kusimamia uanzishwaji wa vyuo viwili vya TEHAMA, kimoja Nala na kingine Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwezesha nchi kuelekea katika uchumi wa kidigitali, hususani kuhimiza mfumo wa kufanya biashara bila fedha taslimu, cashless economy, ambao unawezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA. Mpango mzima wa mwaka huu wa fedha, tunaombea fedha hapa, tunataka tuipeleke nchi yetu kwenye cashless economy. Ili kufanikisha haya kwenye sekta zote za uchumi na kijamii, wizara imepanga kufanya mabadiliko na maboresho makubwa kwenye sekta ili kuendana na mageuzi haya, ikiwemo kuharakisha ujenzi, uendelezaji na usimikaji wa miundombinu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Vile vile wizara itafanya mapinduzi kwenye taasisi za kisekta kwa lengo la kuimarisha mashirikiano na sekta binafsi, kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA, ikiwemo uanzishwaji na uendelezaji wa kampuni changa, yani startups, kuwezesha sekta nyingine kuelekea kwenye mapinduzi haya ya kidigitali na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Aidha, wizara yangu itahakikisha uchumi wa kidigitali unawekewa mazingira bora ya kiudhibiti, lakini mtandao uwe salama na kiuwekezaji, ikiwemo kuandaa sera, miongozo, taratibu, lakini kikubwa kulinda maadili ya Kitanzania na kuhakikisha usalama mtandaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatarajia kutekeleza yafuatayo kuhusiana na usalama mtandaoni. Moja, kufanya tathmini ya mkakati wa kitaifa wa usalama mtandaoni wa 2018-2023 ambao tunaumalizia, lakini kuandaa na kutekeleza mkakati mpya wa 2023-2028. Kusimamia utekelezaji wa mkakati wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandaoni, kusimamia ukamilishwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa miundombinu muhimu ya TEHAMA, yani critical ICT infrastructures, kuimarisha muundo wa kiutawala na kiusimamizi wa ulinzi dhidi ya uhalifu wa mtandao, lakini kuimarisha uwezo wa wakaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujenga uwezo wa wizara kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kazi zifuatazo zitafanyika.
Kuendeleza wataalamu wa ndani na nje ya sekta kwa kutoa mafunzo ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya TEHAMA na elimu ya matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kwenye sekta nyingine, kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari, kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa kununua vitendea kazi, kuelimisha umma juu ya teknolojia mpya za kidigitali kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi salama na yenye tija ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, shughuli zitakazotekelezwa na taasisi 9 zinazosimamiwa na wizara zimeainishwa kwenye ukurasa wa 74 na 82 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa moyo wa dhati ninapenda kuwashukuru wale wote walioshiriki kunisaidia kutekeleza majukumu yangu katika wizara hii. Kipekee ni washukuru Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrew Mathew Mbunge, naibu waziri wangu, lakini Mohamed Hamisi Abdullah, katibu mkuu wa wizara hii, na ndugu Celestine Gervas Kakele, naibu katibu mkuu, kwa kazi nzuri za mchana na usiku kuhakikisha mambo yanakwenda. Aidha, ni shukuru management ya wizara, wenye viti wa bodi, na nashukuru leo nimewaona wote hapa, ya wakurugenzi wa taasisi zinazosimamiwa na wizara, viongozi wa taasisi, kazi wote wa wizara na taasisi kwa kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa wizara yetu inakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa sekta ya habari, waandishi wa habari wa nchi hii. Asanteni kwa kazi nzuri na ushirikiano mkubwa mlionionyesha katika kipindi cha utumishi wangu katika wizara hii. Ninawashukuru sana sana. Lakini nawashukuru watoa huduma za makampuni ya mawasiliano kwa kazi nzuri mnayofanya kuhakikisha tunawafikia Watanzania hasa vijijini, na hasa juzi tuliposaini mkataba wa kuwafikia Watanzania milioni 8 kuwaunganisha na huduma za mawasiliano. Watoa huduma ninawashukuru sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wadau wa TEHAMA kwenye mitandao ya kijamii kote, Instagram, Twitter na kwingine kote, kwa kazi nzuri mnayofanya. Niwahakikishie yale mnayoyazungumza mtandaoni tunayasikia, tunayasoma na tunayafanyia kazi. Na niwahakikishieni tuna ngozi ngumu ya kutosha, hayatukeri. Endeleeni kutusaidia tuiongoze wizara yetu vizuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru washirika wa maendeleo ambao serikali imekuwa ikishirikiana nao katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Baadhi ya washirika hao ni Shirika la Umoja wa Mataifa la Mawasiliano, Shirika la Umoja wa Posta Duniani, Shirika la Umoja wa Posta Afrika, Benki ya Dunia kupitia dirisha la Wakala wa Maendeleo ya Kimataifa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kuzishukuru jumuiya za kikanda na kimataifa za Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Ulaya kwa ushirikiano katika masuala ya kikanda na kimataifa yanayohusu sekta hii. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24, wizara yangu itaendelea kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari inachangia katika kutimiza dira ya taifa ya kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2025. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba kuwashukuru kwa dhati sana wananchi wenzangu wa jimbo la Mtama kuendelea kuniamini na wakati mwingine kunivumilia wakati natimiza majukumu yangu. Ninawapenda, ninawathamini sana. Tuendelee kuchapa kazi kwa pamoja. Tukishirikiana inawezekana kubadilisha hali ya jimbo letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kusahau upendo, uvumilivu na kunitia moyo kwa familia yangu wakiongozwa na binti yangu Jeila, wanangu Jaidan na Jason na mama yao mke wangu mpenzi Robi. Nawashukuru kwa upendo wao, kunivumilia hasa ninapokosekana kwa muda na namna wanavyonitia moyo katika kutimiza kazi zangu. Na leo nimefurahi kwa mara ya kwanza mamangu mzazi amekuja hapa. Asante sana mama, nakushukuru kwa malezi yako, nakushukuru kwa upendo wako kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 212 457 625 elfu kwa mchanganuo ufuatao.
Kiasi cha shilingi bilioni 30 milioni 503 685 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 18 522 155 elfu ni za mishahara na shilingi bilioni 11 981 530 elfu ni za matumizi mengineyo, na kiasi cha shilingi bilioni 181 953 940 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 146 777 440 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 35 176 500 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.mawasiliano.go.tz, na pia kama ulivyotangaza Mheshimiwa Naibu Spika, wakiskani kwenye hiyo QR code ambayo imesambazwa unaweza kuipata hotuba yote kwenye simu yako, kwenye smartphone yako yoyote. Tuanze wenyewe kwenda kidigitali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa kwa kutoa taarifa kidijitali, na hii ndio mara ya kwanza tunaona bajeti ina